Wa yauma la yasbituna, na siku ambao walikuwa wao hawajajiwekea sabato kujizuilia, la taatihim, samaki hawaji, wanazama chini huko, hakuna samaki. Yani tukapata samaki wawili watatu, hamna samaki. Na samaki walipokuwa wanakuja juu juu siku ile ya Sabato, shura maana yake wanakuja juu juu, wametawanyika katika zile sehemu pale. Sasa mtu anasema Jumamosi tumekatazwa tusivue sisi. Sasa na samaki ndo hao. Lakini siku ile kwa sio ya Jumamosi samaki hawapo kabisa, sijui hata wamepotelea wapi. Allah huenda akampa mja mtihani, akamjaribu, kama kisa kimoja kile wasema kile kutokezea mabara huko, bahari za huko. Bahari yote ni moja, lakini kwamba inaungana kila sehemu watu wana bahari yao. Bahari ndio hiyo hiyo, isipokuwa watu wana mipaka watu katika hizi bahari. Bahari ndio hiyo hiyo. Hata hizi nchi walipokuwa wamezigawa wakajiwekea mipaka kwamba huyu ameingia katika bahari yetu. Kwa hiyo kuna mipaka na ameweka alama kwamba bahari kutoka hapa mpaka hapa hii bahari ya nchi fulani, na kutoka hapa mpaka hapa hii bahari ya nchi fulani, na kutoka hapa mpaka hapa bahari ya nchi fulani. Kwa hiyo ukiingia katika mipaka yao wanaweza kaiteka ile meli au akafanya chochote kile. Lakini bahari ndio hiyo hiyo moja, watu tu wamegawa. Sasa mvuvi mmoja alikuwa anakwenda kuvua na wenzake. Sasa wale wavuvi wanatoka na masamaki wengi wengi, yeye katoka na samaki mmoja siku ya kwanza, siku ya pili katoka na samaki wawili, wenzake wametoka na masamaki wengi, siku ya tatu na samaki sijui mmoja vile vile. Basi alitoa maneno ambayo ya kufuru kabisa, ya kumkufuru Allah. Akasema, alisimama kwenye bahari akasema, ewe Mungu, yaani mimi naona nyinyi masamaki utafikiria amekuchukulia mke wako. Astaghfirullah. Kwa hiyo maana yake kwamba ni maneno ya kufuru sana. Sasa ni watu ambao hawana tauhidi kabisa. Mtu akiwa na tauhidi hawezi kusema maneno hayo. Na hawa wanatokezewa baadhi ya wavuvi wanakuwa hawana tauhidi kwa sababu wasome dini. Sasa ni kufuru na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi juzi kafa mwalimu mmoja, mwalimu Lumumba Azadi. Watu wanasema mwishoni katubia, wanavyosema watu katubia, karejea, na Allah amjalie amkubalie toba yake. Lakini kwa maneno ambayo alikuwa anazungumza darasani alikuwa anashtusha sana, maneno ambayo kumtoa mtu katika Uislamu. Akiwa anasema kwamba mke wake ni msimamo sana, ni mtu wa sunna, ni mtu wa dini, ameshikamana vizuri na dini, lakini yeye mwenyewe alikuwa kapinda wakati ule. Lakini mke wake amefanya juhudi, ndo baadaye akatubia, akawa anaingia msikitini anaswali. Allah mkubalie toba yake. Al-ibratu bil khawatima, azingatiwa, mtu anazingatiwa mwisho. Lakini maneno alikuwa anazungumza darasani maneno ya kufuru kabisa, ya kumkufuru Allah. Wale ambao walikuwa wamesoma Lumumba katika darasa lake ni mashahidi wa hayo, lakini siwaoni humo walikuwa wamesoma ni darasa lake na watu wa PCM walisoma darasa lake. Hakuna mtu ambaye alisoma darasa lake. Yaani watu wa PCM wanajua. Misnuhu amesoma, Misnuhu amesoma, kwa sijamuona. Misnuhu amesoma, anajua kwamba maneno ya Azad yalikuwaje, lakini wao ni wa mwisho mwisho wale, kwa hiyo pia hawajafaidi vizuri yani. Na wale wa mwanzo mwanzo walikuwa wamesoma ndo wanajua maneno yake ya Azad yalikuwaje. Allah msamehe ikiwa ametubia na amkubalie toba yake, na alifanye kaburi lake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, makosa yake abadilishe afanye katika nyumba yake. Naam. Kwa hiyo anasema kadhalika nabluhum, Asema wa yauma la yasbituna la ta'tihim, na ile siku ambayo wao hawajajiwekea sabato samaki walikuwa hawajii. Kadhalika nabluhum, namna kama hivyo sisi ndivyokuwa tunawajaribu, bima kanu yafsukun, kutokana na yale ambayo wao walikuwa wanafanya uovu. Bima kanu, kwa yale ambayo walikuwa wao yafsukun, wakifanya uovu. Waqala fihi, hiyo suratul A'raf aya nambari 163. Waqala fihim rasulullah, na akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qatala Allahu alyahuda, Allah awalani Mayahudi. Awalani nani? Mayahudi. Kwa nini awalani? Asema inna Allaha lamma harrama shuhumaha, Allah wakati alipoharamisha shahamu za wale wanyama, shahamu za wale wanyama, mafuta yale ya wale wanyama, asema jamaluhu ay dawabuhu, kwamba wao walichukua yale mafuta yale shahamu zile wakaziyayusha. Thumma ba'uhu, kisha wakauza, wa akalu thamanahu, na wakala thamani zake, wakala thamani yake. Na jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Ameliharamisha. Jamaluhu, yani wao wakawa wamefanya nini? Wameayusha zile, kisha wakala thamani yake. Na wanasema ahlul ilmi fastahallu la'na min Allah ta'ala, kwa hiyo wakastahiki laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha tahdhir, na katika hadithi hii kwamba kuna tahdhir. Na Mtume sallallahu alayhi aliposema walmuradu shuhumul maita, na maksudio maana yake zile shahamu za wale maiti, sijui umefahamu, yani zile yale mafuta ya wale wanyama mfu ambao ni kwamba nyama waliokuwa wamekufa si halali kuliwa. Kwa hiyo wao wakachukua mafuta yake wakafanya nini? Yani wakayayusha kisha kwenda kuuza. Kadhalika vile vile akasema shuhumu albaqari walghanam, kama akhbara ta'ala biqawli wa min albaqari walghanam harramna alayhim shuhumahuma, mfahamu kama ilivyokuja katika Qur'ani. Na vile vile shahamu zile za ng'ombe, mbuzi, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika Qur'ani. Sasa wao wakaepukana wakakwenda kinyume na hiyo amri. Hadithi ni muttafaqun alayhi, ipo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, na imechukua daraja ya kwanza hadithi hiyo. Walihadha, na kwa ajili hii, hadharana sallallahu alayhi wasallam min ittibai sunanihim, au unaweza kusema sananihim, zote zimekuja katika riwaya. Na kwa ajili hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha sisi kutokana na kufuata mienendo yao Mayahudi na Nasara. Faqala, Mtume akasema, la tartakibu martakaba alyahud, msiyapande yale ambayo walikuwa wameyapanda Mayahudi, kwa maana msiyafanye yale ambayo walikuwa wameyafanya Mayahudi. Fatastahillu, ndio fatastahillu maharim Allahi biadna alhiyal, nasema fatastahillu, ika sababu ya nyinyi kuhalalika kujalalishia yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaharamisha. Kwa hiyo msifate nyayo zao, msiyafanye yale ambayo wao walikuwa wameyafanya. Mayahudi wamefanya mambo mengi sana, na kuyafanya kwao ikapelekea kwamba wao waingie katika laana, waingie katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Nasema fatastahillu maharim Allah, wakajihalalishia kwa sababu ya kujihalalishia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ameharamisha. Biadna hiyal, kwa mbinu za chini sana, manake kwa hali au kwa mbinu ambayo ilikuwa ya chini sana.
Rawahu Ibn Battah, hadithi imesimulia Ibn Battah fi juz'i ibtal al-hiyal, katika juzuu inazungumzia kubatilisha zile mbinu, bisanadin jayyid, kwa sanadi ambayo ilikuwa ni nzuri. Nini maana sanad jayyid? Ha? Sanadun jayyid, ama na sanadun jayyid ni katikati baina daraja ya hadithi iliyokuwa sahihi na hasan. Kwa hiyo ina maana gani hiyo? Mwingine ina maana gani? Naam. Hadithi hasan, hadithi sahihi iko juu kuliko jayyid, lakini hasan iko chini kuliko jayyid kidaraja. Na hizo mtakana mzijue ghibu yani, ili watu wa bid'a wasije wakachanukieni. Watu wa bid'a hawajui yani istilahi za hadithi, hawajui kabisa. Kama qala Ibn Taymiyyah, kama alivyosema Ibn Taymiyyah wa Ibn Kathir. Na Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, na walillahi alhamdu, watu wakisoma wanafanya mulazama muda mrefu sana katika kusoma. Na katika kusoma mwanafunzi anatakana ajipambe na akhlaq, tabia, adabu. Sikimefahamu? Yani ili mtu abarikiwe katika elimu. Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inahitaji tawadhu, inahitaji mtu ajipambe kwa akhlaqi, kama ambavyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume, na kama ambavyo matabiina walivyokuwa kwa maswahaba, na kama vile atba'u tabi'in walivyokuwa kwa matabiina, walikuwa wanajipamba kwa akhlaqi, kwa tabia ambazo zilikuwa ni nzuri. Unafanya mulazama wa hali ya juu kwa kila mwalimu ambaye ulikuwa unasoma, unafanya mulazama mkubwa sana. Yaani wewe unakuwa yule mwalimu unamjua vizuri sana, na unakuwa ni katika wanafunzi wa yule mwalimu. Leo hapa Makadara mashallah kuna al-akhi Abu Hanbali, nasikia watu wengine darasani hahudhurii. Sasa ni jambo ambalo kwa sila sawa. Yule mashallah anasoma Madina na amechukua kuliatul hadithi. Kwa hiyo anapovizungumza mara nyingi vitakuwa manake vinatokana na kuvipokea kwa wale madoktora. Kwa hiyo ni muhimu sana darsa zikiwa zipo, mtu ajitahidi ahudhurie, kwa sababu tayari ikiwa kwamba unahudhuria hapa, umechukua kwa mwalimu huyu, kwa mwalimu yule umechukua, kwa mwalimu yule umechukua, na mwisho wa siku kwamba elimu unakuwa ni kubwa ambayo unaichukua. Sijui umefahamu? Leo kwa mitandao huko tunasikia hamna kitu mwalimu yule, mwalimu wake mtu ana, yani yeye mwanafunzi ana mradi mwalimu wake anasema hamna kitu pale, na anakataa kabisa kwamba hajamsomesha, kumbe amemsomesha. Sijui umefahamu? Lakini nini kilichokuwa kimemfanya akafika vile? Kibri. Kibri ndo ambacho kilichokuwa kimemfanya mtu akafika vile. Na kibri ni katika sifa ambayo ilikuwa mbaya sana. Kibri ni katika sifa ambayo ilikuwa mbaya sana, na watu wenye kibri Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kuwapa rehema zake watu ambao wenye kibri. Kwa hiyo ikiwa mwalimu amekusomesha hata alifu, usimkatae kwamba mwalimu amekusomesha alifu, mwalimu wako. Mfano wa mtu kama huyu ambaye yeye anamkataa mwalimu wake amemsomesha alifu, ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba ameendelea kimaendeleo, akesha baba yake yuko ovyo ovyo, yani amepita mbele ya wenzake ambao walikuwa wana hadhi kama yeye, labda kidunia au kicheo au kadha katika mambo ya vyeo vyeo huko. Basi mzee anakuja anamwambia, mwanangu, anamkataa. Mwanao nani hapa? Mimi sio mwanao baba. Kisha akifika nyumbani, baba, usiniite mwanao bana, unaniadhirisha mimi mbele za rafiki zangu, unaniadhirisha pale mbele za rafiki zangu. Kwani mimi si babako? Babangu kweli, lakini mimi pale lazima nikuankukanye tu.
Kwa sababu pale ingeonekana wale rafiki zangu wangetoa thamani mimi. Kwa sababu mimi mwenyewe nasema nimezaliwa mtaa wa mjini huko. Kumbe umezaliwa ng'ambo, lakini kwamba ndio hivyo sasa mambo mengine lazima tu nini? La. Sasa mfano wake ndo kama huo. Ikiwa wewe umezaliwa na baba na mama, hata kama kwa nyonge ndo wazazi wako wakubali. Na ikiwa kwamba labda mwalimu amekusomesha, wewe ikiwa amekusomesha, kwa nini unakataa? Sijui umefahamu? Usikatae. Kwa sababu amekusomesha kweli. Amekusomesha kweli. Sijui umeelewa? Na mtu ambaye alikuwa amesoma hakatai hilo. Labda nitoe mfano ambao ulikuwa halisi. Abulakiti huyo hapo. Abulabasi yule pale. Abulabasi amesomeshwa na Abulakiti masala ya tiba. Sijui umefahamu? Abulakiti amemsomesha Abulabasi masala ya tiba. Na mwenyewe Abulabasi hakatai. Sijui umefahamu? Hakatai, anajua kwamba kweli fulani amemsomesha masala ya tiba. Sasa kuna siku anaeleza watu, kakusomesha, sasa kwani kuna aibu gani yani? Sijui umefahamu? Kuna aibu gani? Kwa hiyo manake kwamba Abulakiti katika masala haya ni mwalimu, yule kule alikuwa ni nani? Mwanafunzi. Lakini kwa wakati huo huo inawezekana Abulakiti anasoma kwake masala mengine, kwa hiyo yule alikuwa mwalimu katika upande mwingine, huyo anakuwa mwanafunzi. Ndio elimu inavyokuwa inawaweka watu. Ukisoma kutubul hadithi kusema kwamba mtu hawezi kuwa ni muhadith mpaka apokee kutoka kwa juu yake na wa chini yake, manake hizi hali zote awe amezizunguka. Sijui umeelewa? Sasa watu wanatakana kwamba wawe na tawadhu. Wallahi, baadhi ya audio ukizisikia unapata shida sana. Unasema huyu kijana, yani mwalimu ambaye amemsomesha lakini anamtovukia adabu mwalimu wake. Ni mtihani, inakuwa ni mtihani. Sasa yeye anasema sio kibri, lakini kibri ambacho alichokuwa iko nacho kinachomtawala. Na Waislamu siku zote inatakana kwamba mtu awe na tawadhu, awe na nyenyekea. Mimi nakumbuka hasa, si kwa maana labda sikumbuki, nakumbuka kabisa, ni katika wanafunzi ambao wako mustawa chini sana sana, mustawa chini, mustawa tatu sijui mustawa ngapi pale Faruki. Leo anakataa kwamba mwalimu wake hakumsomesha. Bila shaka mtakuwa mnafahamu nakusudia nani na nani, kwa wale ambao wanafuatilia audio za mitandaoni. Ala kulli hal, mtu asikatae kwamba ikiwa kwamba amesomeshwa, asikatae ikiwa kwamba amefanya nini, amesomeshwa, asikatae katika hilo, kwa sababu elimu ina baraka ndani yake na ina tawadhu ndani yake na kadhalika. Vile vile mtu asome, sio kwamba labda mtu mimi acha nijizuilie sisome, huyu labda nilimsomesha huyu, kwa hiyo sasa hivi kwa sababu ana elimu. Hapana, elimu haiko hivyo, elimu haiko hivyo kabisa. Sijui umefahamu? Elimu haitaki hivyo, elimu ya dini, sijui elimu ya kisekula huko, lakini elimu ya dini haitaki hivyo. Na ikiwa mtu amejenga mazingira hayo itamtema, yaani elimu itamtema, kwa sababu elimu haina misingi hiyo, elimu ya dini haina misingi hiyo. Na ndio wale pale watu wazima wale pale wote wamekaa, mimi wananizao na mjukuu wale pale amekaa anasoma. Ndio elimu ya dini ilivyo. Umefahamu? Elimu ya dini ndio ilivyo. Na Sheikh wa DCN mimi nilikuwa nikisoma hapa zamani. Zamani, msikiti wa zamani sana, sio msikiti huu yani. Msikiti wa zamani. Hapa kuna mwalimu hapo alikuwepo. Na darasa la siri kwa nakwenda mdogo sana. Basi wale wazee mwambia wewe watoto wenzako wanacheza huko, umekaa hapa nasoma. Sababu darasa kwanza wakati huo ilikuwa ni wazee watupu yani. Ikionekana kijana pia nkushangalia. Yaani wakati huo kuna baadhi yenu hata kuzaliwa hajazaliwa. Ndio hivyo, ndio elimu inavyotakikana kwamba mtu usome.
Jitahidi kwamba mtu jipambe na sifa ya tawadhu katika kusoma, nafanya bidii katika kusoma, ufikie mbali katika elimu. Usitamke tamko ambalo litakalopelekea mtu akatafsiri kwamba una kibri katika elimu, au usipelekee pahala tamko likapokelewa vibaya, tamko lile ambalo likawa mbele ya Allah likakufanya kwa kuwa katika mazingira mengine. Naam. Kwa hiyo tusomeni sana, tufanye bidii sana, tujitahidi sana na tuhakikishe kwamba elimu tunaidhibiti, tunafanya bidii. Yaani mtu awe na joto hasa katika kusoma kwake. Akiona kwamba mwenzake kuna elimu yuko nayo, yeye hayuko nayo, basi amfuate akasome. Soma, fanya bidii, utafikia pahala ambapo alipokuwa mbali sana katika elimu. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo kilichokuwa kipo Muislamu anatakana kwamba jitahidi katika jambo la kuipa itimamu elimu na kufungamana kisawasawa katika misingi yake elimu na kuipa kipaumbele elimu, asiwe mwenye kuifanyia udhalilifu elimu na kuwafanyia wale ambao waliokuwa wanafanya kazi ya elimu. Hayo ni maelezo ambayo yametutoa kidogo, lakini tunarudi tena katika kitabu. Anasema kama qala Ibn Taymiyyah, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir na Ibn Kathir, walakin, lakini anasema walakin dhalika kullu, lakini yote hayo ma aghna shay'an baadha haulai almutashabbihina bihim, lakini yote hayo anasema hajanufaisha chochote kile kwa baadhi ya hawa ambao kujifananisha nao. Lahwan fi nufusihim, kwa matamanio ambayo yalikuwepo ndani ya nafsi yao. Lahwan, kwa matamanio, manake kwa ajili ya matamanio, fi nufusihim, yalikuwepo katika nafsi zao. Aadhana Allahu minhu, Allah tukinge kutokana na jambo hilo. Wandhur Alghaya, angalia kitabu Alghaya katika saifa ya 11. Wa qaribu min hadha tafriq ba'dihim baina ar-rasmi bil yad wa baina taswir ash-shamsi, na lilikuwa karibu kutokana na hili ni tafriqu ba'dihim, ni kule kufarikisha kwa baadhi yao, baina rasmi bil yad, baina kuchora kwa mkono, wa baina taswiri shamsi, na baina taswiri ya kivuli ile pap, asema kwamba ni vitu viwili tofauti. Bizami, kwa majigambo, annahu laysa min amali al-insan, kwamba sio katika kitendo cha mwanadamu, walaysa min amalihi fihi, hakuna katika kitendo chake ndani yake, illa imsaku dhilli faqat, isipokuwa kukizuia kile kivuli tu basi. Fahamu, isipokuwa kukizuia kivuli tu. Kadha zamu, namna kama hivyo ndivyo walivyojigamba. Namna kama hivyo ndivyo walivyofanya nini, walivyojigamba. Haya, leo tufikeni hapo. Amma dhalika aljahdu aljabbar alladhi sarafahu almukhtari', tujiondokee hapo.